Online TV.
Mimi nadhani hili swala la viti maalum Chama cha Demokrasia na Maendeleo tayari sio hoja ambayo inapaswa kuendelea kuzungumzwa kwa sababu tayari mamlaka zenyewe na vyama vyenyewe vimetoa mwongozo na tayari kila kitu kimewekwa wazi. Lakini mimi ambacho nadhani kinaweza kikawa ni muhimu kukieleza ni mchango na jukumu la moja kwa moja ambalo wabunge ambao wanatarajiwa, ambao tayari wameshaingia ndani ya bunge, wanapaswa kulitekeleza kwa taifa, kwa sababu ukweli ni kwamba tuko katika kipindi ambacho ni lazima mambo yaende. Tuko katika kipindi ambacho hatuwezi kuendelea kuishi katika misingi ya kulaumiana, hatuwezi kuendelea kuishi katika misingi ya kuona fulani ndiye alitakiwa afanye, lakini hatuwezi kuendelea kuishi katika misingi ya kulaumu. Kwa hiyo ukiangalia kazi yenyewe na jukumu lenyewe la kibunge kama ambavyo linafahamika, ni jukumu ambalo ni la kimapinduzi, kwamba bunge, kwa wabunge wenyewe hawa waheshimiwa wabunge wanawajibika moja kwa moja kuwa sehemu ya mageuzi na mapinduzi makubwa ya kijamii, ambayo hayo ndiyo yanayoweza kufanya kuleta tija na kuleta mustakabali bora kabisa kwa jamii ambayo wanakuwa wanaiongoza. Kwa hiyo haiwezi ikawa kazi ya bunge au ya mbunge, ya mheshimiwa mbunge yeyote kuwa pengine ni kukutana pale katika viwanja na ukumbi wenyewe wa bunge, pengine kuuliza maswali na pengine kushambuliana katika hoja au kuisakama serikali. Mimi naona hilo ni jukumu au ni sehemu ndogo sana ya kazi yenyewe ya kibunge, lakini ninachokiona kwamba uwanja mpana wa mbunge uko katika jimbo lake. Uwanja mpana wa mbunge uko katika eneo ambalo ataweza kushirikiana, ataweza kushirikisha ule umma uliompatia dhamana, ule umma wenye matatizo, ule umma wenye matarajio kwake, ule umma ambao uko katika mkwamo, uweze kuondoka katika hali ambayo unayo kwenda katika hali ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo matatizo tulionayo kama nchi ni makubwa, na kusema kweli, ikiwa vyombo hivi na wale ambao wamechaguliwa na sisi wananchi wenyewe hatutokuwa serious kweli kuweka jitihada za moja kwa moja na kuacha mfumo wa mazoea wa kubadilisha vitamko na kubadilisha hali, tukaenda katika mfumo wa kimageuzi moja kwa moja, mimi sishangai inaweza ikafika hata 2050 ikawa bado kuna majimbo ambayo watu hawawezi kupata hata maji ya kunywa, ikawa bado kuna majimbo ambayo watu hawapati hata mlo mmoja kwa siku, ikawa kuna majimbo bado ambayo watu wako katika hali ya umaskini uliopindukia, licha ya ukweli kwamba nguvu za kijamii zikitumiwa vizuri na wateule hawa, wakaonyesha njia, wakawakutanisha watu, wakatambua familia ipi ina hali gani, tukihusisha au tukikutanisha na familia gani wanaweza kusaidia pengine kuondoa huu mkwamo ulio katika familia ile, wakaweza kutambua pengine katika jimbo langu X ninao matajiri wangapi, matajiri wakakutanishwa na maskini, wakaondosha ile adha, yani ile sehemu kubwa ya kipato kikubwa ambacho wanacho baadhi ya watu katika majimbo, angalau wakakipeleka kwa wale watu ambao wana hali duni, ili kuweza kuleta uchumi ambao unakuwa ni uchumi wenye sura jumuishi, uchumi ambao hauchochei pengo kubwa la wale ambao wanacho na wale ambao hawana. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusiana na bunge hili la 12, mimi nafikiri kwa maoni yangu Linakabiliwa na jukumu na kibarua kizito kuliko hata mabunge yote ambayo yaliwahi kutokea hapa Tanzania, kwa sababu kubwa moja, ni bunge ambalo linakwenda kutekeleza majukumu yake nchi ikiwa katika hatua ya kutaka kuhama moja kwa moja, kuondoka katika uchumi ambao ni uchumi dhalili, uchumi ambao hauna tija, uchumi ambao hauleti furaha kwa watu, kwenda katika uchumi ambao unaweza ukayajibu matatizo ya umma. Lakini ni bunge ambalo linachukua nafasi tukiwa katika ushindani mkubwa wa kikanda. Ni bunge ambalo linachukua nafasi tukiwa katika serikali ambayo inakimbia kasi ya mwanga. Sasa kwa hiyo mimi nadhani bunge la sasa ni bunge ambalo linakabiliwa na kibarua kizito kuliko hata mabunge yote ambayo yamewahi kutokea hapa nchini, kwa sababu moja kubwa kwamba ni bunge ambalo linakuja kipindi ambacho nchi iko katika kasi kubwa sana ya maendeleo. Tuko katika kipindi ambacho nchi inakabiliwa pia na ushindani mkubwa wa kikanda. Tuko katika kipindi ambacho umma unahitaji kuyaona matokeo. Tuko katika kipindi ambacho umma unatunza sana kumbukumbu ya mambo. Ukilikosea jambo leo, kesho linaweza likakuhukumu. Lakini tuko katika kipindi ambacho kiongozi wetu wa nchi anahitaji kuona vitu vikitokea, anahitaji kuona watu wakiwajibika, anahitaji kuona wale ambao alizunguka nao kuomba kura na pengine kwa wakati mwingine wakaomba kura wakiwa peke yao, wanayafanya mambo ambayo mwisho wa miaka mitano 2025 wananchi hawatakuwa na maswali ya kuuliza juu ya kile ambacho walikuwa wanakiahidi. Sasa kazi hiyo si kazi ndogo. Kazi hiyo ni kazi kubwa sana, inahitaji uweledi mkubwa, inahitaji kujituma sana, inahitaji ubunifu wa hali ya juu, inahitaji watu hata wabunge wenyewe kufanya kazi kinyume na mazoea ya miaka mingi ilivyokuwa. Lakini pia inahitaji ifike mahala wabunge wasijiwe katika nafasi ya utume, kwamba mbunge anaahidi kila kitu, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Na ni moja ya makosa makubwa ambayo mabunge yetu haya na waheshimiwa wabunge wamekuwa wakifanya. Mbunge ni kosa kubwa kusema mimi nitafanya. Kwa hiyo umma unakaa ukiamini kwamba yale matatizo, yale matarajio yao, yale mashida zao walizonazo, kuna mtu mmoja anaweza akaja akawaondoshia yale matatizo. Sasa kama mbunge angetumia lugha kwamba tutafanya, tutashirikiana na umma, tutajenga hiki, tutafanya hiki, mimi mbunge kwa kushirikiana na nyinyi. Sasa watu wanakuwa wanajua kwamba wao kumbe wako sehemu ya yale mageuzi ambayo wanayataka. Sasa kosa kubwa ambalo viongozi mara nyingine wanafanya pengine kwa kutojua au kwa kujua ni pamoja katika kujiweka katika nafasi ya kuyafanya mambo wakiwa peke yao. Yani wanatumia nafsi ya kwanza, nitaleta maji, nitaleta umeme, nitaleta huduma za afya, nitaleta. Sasa siku ambapo mambo yanakataa, siku ambapo umma unashindwa kuyaona yale, lazima ukuhukumu na uone na ukuone kwamba wewe mbunge, wewe kiongozi hukutimiza wajibu kwa sababu hukushirikisha umma. Viongozi wetu hawa, kwa mfano wabunge, viongozi wetu hawa wakuu wa wilaya, viongozi wetu hawa wakuu wa mikoa, wafike mahala tujue kwamba tuna pengo kubwa sana la kiuchumi kati ya wale wanaomiliki wenye nacho na wale ambao hawana. Na tatizo la hii nchi yawezekana sio umaskini. Nchi hii yawezekana kabisa fedha zilizomo ndani ya nchi hii na utajiri tulionao unatosheleza kabisa kumfanya kila Mtanzania aishi maisha mazuri. Lakini tatizo tulionalo kubwa ni kwamba wako watu wana kingi zaidi, wamemiliki vingi zaidi, na wako wengine ambao hawana kabisa. Sasa ili uweze kufanya hawa ambao hawana, ambao mara zote ndio huwa wanapelekea hata hizi rekodi za dunia zinazotathmini mambo ya umaskini kuchafua, unapaswa ukae na hao wenye nacho kwa hiari yao, kwa majadiliano, kwa ushauriana nao, wapunguze kile kingi walichonacho, ima kwa kutoa mikopo midogo midogo au kwa kutoa misaada midogo midogo, ili kiweze kusaidia Hawa ambao hawana. Sasa mnakwenda kutengeneza taifa ambalo linakuwa lina watu ambao wote wanaweza kumudu milo, wote wanaweza kwenda shule, wote wanaweza kupata maji ya kunywa, wote wanaweza kupata huduma nzuri za afya kwa sababu ya huu mpango wa kupunguza pengo la kiuchumi. Sasa kazi hiyo naona pia inawakabili wabunge. Kila mbunge kwa mfano katika jimbo lake akikutana na watu wenye uwezo wote, atambue katika jimbo lake kuna watu wangapi wenye uwezo mkubwa, atambue kwenye jimbo lake kuna watu wangapi wenye umaskini wa kupitiliza, wafanye mikutano, wakutanishe, wakafanye mikutano kati ya wale wenye nacho na wale wasio nacho. Mimi naamini wakikubali kutoa hata 20% ya kile wanachokimiliki, Tanzania inaweza ikaenda mbali sana. Kwa hiyo tunao ubinafsi uliopitiliza. Taifa hili lina watu wenye shida, linaangamia katika baadhi ya mambo kwa sababu watu wengi wenye uwezo wamekumbatia vingi ambavyo mara nyingine hawavitumii, haviwafai, lakini wako watu wenye shida hawakubali kuvitoa. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza taifa bora na lenye maendeleo kwa haraka, kwa maana ya maendeleo ya watu, ikiwa watu wenye vingi watakubali kwa kushauriwa na kwa kuelekezwa na kwa kuombwa, wakapunguza sehemu ya mali wanazozimiliki ili ziweze kusaidia watu wanyonge. Hapo sasa serikali yenyewe ikiweka pia nguvu, tunaweza kuwa na maendeleo ya haraka sana na maendeleo endelevu. Kwa hiyo mimi nasema kwa maoni yangu, bunge hili la 12 naliona ni bunge ambalo litakuwa na kibarua kikubwa sana kuwahi kutokea, na ni bunge ambalo kusema kweli, ikiwa mbunge atajisahau, sioni kama ataweza kurudi tena, kwa sababu watu wanarekodi, wanaandika maisha na mienendo ya kila mtu, anafanya nini, wapi, amefanikisha nini, amefeli wapi. Sasa ni kazi ya wabunge wachague, ima wanapanda basi la mageuzi na mapinduzi makubwa ya kijamii, au pengine wanaendelea na mfumo uliozoeleka ambao kusema kweli haujatuletea tija sana kwa miaka mingi. Kwa hiyo wao wataamua na watajua nini cha kufanya. Kwa hiyo mimi kwa tathmini yangu naliona bunge hili litakuwa na sura hiyo, na linakabiliwa na kibarua kizito ambacho kusema kweli ni kuondosha umaskini ulioota mizizi ndani ya jamii zetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.